Ni mwendelezo wa taarifa mbalimbali kutokea Uhondo Online TV. Mimi ni Fadhili Komba na hii ni Uhondo TV, nayo taarifa kutokea makao makuu ya nchi Dodoma, ambapo kamanda wa polisi mkoa wa Dodoma, kamishna msaidizi wa polisi Martin Otieno amesema jeshi la polisi linawashikilia watu 54 kwa makosa mbalimbali, wakiwemo watengenezaji wa pombe kali za bandia. Otieno ameyasema hayo Januari 24 mwaka 2023 wakati akizungumza na wanahabari jijini Dodoma.
Ndugu waandishi habari, tumeitana katika utaratibu wetu wa kawaida ili tuweze kupeana taarifa ya yale ambayo yamejiri katika mkoa wetu wa Dodoma kwa kipindi cha Novemba hadi Januari 2023 katika mkoa wa Dodoma. Katika kipindi hiki cha Novemba hadi Januari, polisi mkoa wa Dodoma tumefanikiwa kuwakamata jumla ya watuhumiwa 54 wa makosa mbalimbali kama ya wizi, uvunjaji, lakini pia wengine wamepatikana bidhaa za bandia, wengine tumewakamata na madawa ya kulevya. Na tumeweza kuokoa mali ambazo zilikuwa zimeibiwa mkononi mwa wahalifu. Tukija upande wa madawa ya kulevya, jumla ya watuhumiwa 35 tumewakamata na madawa ya kulevya ambao wengine ni watumiaji na wauzaji wa madawa ya kulevya, na kiasi ambacho kimekamatwa ni takriban kilogramu 51.16. Lakini pia tumefanikiwa kukamata bidhaa bandia. Tumewakamata watuhumiwa wawili ambao wanajihusisha na utengenezaji wa pombe kali za bandia, na watuhumiwa hawa tumewakamata wakiwa na vifungashio mbalimbali kama ambavyo mnaviona hapa, box 8 za pombe kali aina ya kuka, lakini pamoja na stika za kuka na double kick, lakini vizibo vya pombe aina ya konyagi na spirit madumu matatu kama ambavyo nitaweza. Hizi ni pombe kali ambazo ni za bandia ambazo tumewakamata na watuhumiwa hawa ambao walikuwa wana kiwanda chao katika maeneo ya nyumbani kwao. Lakini wapo watuhumiwa 13 ambao tumewakamata kwa kukutwa na mali za wizi, ambao tumefanikiwa kukamata laptops 18 ambazo ni mali za wizi, lakini pia sukari mifuko 96 ambao ni mali ya wizi. Huyu dereva aliiba hii mifuko hapa Dodoma, lakini tumefanikiwa kumkamata mkoa wa Ruvuma kule wilaya ya Nyasa. Lakini pia tumefanikiwa kukamata nyaya za umeme, drum moja ya mita 100 ile pale yenye urefu wa mita 500, na watuhumiwa wawili nao tunawashikilia. Lakini tumefanikiwa pia kukamata pikipiki moja aina ya Boxer. Hii pikipiki iliibwa maeneo ya Ihumwa, lakini tukawa tumeikamata maeneo ya Bahi ikiwa inasafirishwa kuelekea Manyoni wilayani mkoa wa Singida. Lakini pia katika misako mbalimbali tumefanikiwa kukamata mafuta ya diesel yapatayo lita kama 80 na pikipiki mbili hizi hapa ambazo pia zilikuwa zinatumika katika kusafirisha haya mafuta ya wizi katika huu mradi wa SGR. Lakini sambamba na hilo pia tumefanikiwa kuwakamata watuhumiwa wanne. Watuhumiwa wanne hawa walikuwa wanajihusisha na uvamizi katika vituo vya mafuta pamoja na maduka ya mawakala wa fedha maeneo ya Chamwino, Kongwa pamoja na Gairo mkoa wa Morogoro. Lakini hawa watuhumiwa hapa tuliwakamata wakiwa na silaha zile pale nne ambazo zimetengenezwa kienyeji, zinatumia risasi aina ya shotgun, ambazo baada ya kutengeneza hizi pombe wanakuwa wanazibandika zionekane pamoja na hizi sticker. Hii ni pombe ni bandia hizi. Pombe bandia ambazo kwa watumiaji ambao wanatumia hii hazina viwango, kwa sababu hazijatengenezwa viwandani, zinatengenezwa kienyeji. Wanabandika hizi sticker, inaonekana ni double kick. Ni double kick, lakini pia wanatumia sticker hizi za TRA ambazo nazo wamezitengeneza. Kwa hiyo tayari hizi pombe ziko kwenye mzunguko kama ambavyo mnaona sticker hizi za TRA, tayari bidhaa zingine zimeshaingia mitaani tayari kwa matumizi. Kwa hiyo watu wanaotumia pombe hizi aina ya kuka lakini na hizi double kick wawe makini katika matumizi haya, kwa sababu kuna ambazo zimeingia ambazo kiafya zinakuwa sio bora kwa matumizi ya afya ya binadamu. Kwa hiyo nitoe rai tu kwa watumiaji wa pombe aina hiyo huko mitaani wawe makini na matumizi ya pombe aina hiyo. Lakini kuna boksi hizi ambazo pia tumezikamata. Baada ya kuzitengeneza wanakuwa wanaziweka kwenye boksi hizi kuka. Kwa hiyo ukiangalia unaona kama ni bidhaa halali kabisa.
Hii haina kuka. Kwa hiyo wanaziweka hapa, zinaonekana kama ni bidhaa halali kabisa ambazo zimetoka kiwandani, lakini ni bidhaa ambayo ni feki na haifai kwa afya ya binadamu. Lakini pia hizi tumekamata nazo, wale watumiaji wa kinywaji kinachoitwa konyagi wawe makini na matumizi haya, kwa sababu hizo konyagi ambazo tayari zingine ziko mitaani ni konyagi ambazo ni feki na hazifai kwa afya ya binadamu. Hawa nao watuhumiwa tumewakamata, tunaendelea na mahojiano nao ili basi tuweze kuwafikisha mahakamani. Kuna madumu haya hapa ambapo kuna spirit ambayo ndio wanatumia mara nyingi kutengeneza hizi bidhaa ambazo ni feki. Maji wanaweka kwenye maboksi alafu wanazisupply kwa ajili ya matumizi mbalimbali. Hizi laptops ziliibiwa hapa Dodoma, tulifanya ufuatiliaji na tumeweza kuzikamata zipatazo 18. Tumezikamata Dar es Salaam na tunao watuhumiwa ambao tunawashikilia wapatao watatu. Tunaendelea na mahojiano ili basi na wao tuweze kuwafikisha mahakamani. Hizi laptops zote kama ambavyo zinaonekana hapa ziliibiwa hapa Dodoma kwenye duka moja baada ya wao kuchezesha kufuli na kufungua. Kwa hiyo nitoe rai kwa wamiliki wa maduka wahakikishe kwamba maduka yao wanawekea ulinzi wa kutosha kwenye maduka yao. Sio jioni unaondoka kwenye duka lako basi unaacha duka bila kuwa na ulinzi wa kutosha. Kwa hiyo hizi laptops zimeibiwa kwenye duka moja, lakini askari wetu mahiri wamefanikiwa, wameenda Dar es Salaam wakaweza kuzikamata hizi bidhaa ambazo tayari zilikuwa zimepelekwa Dar es Salaam kwa ajili ya kuuzwa jijini Dar es Salaam. Lakini silaha hizi ndizo ambazo zilikuwa zinatumika na wahalifu ambao tumewakamata wapatao wanne. Wahalifu hawa walikuwa wanajihusisha kwenye uvamizi wa vituo mbalimbali vya petrol station hapa Dodoma, lakini pia Gairo na maeneo mengine Dar es Salaam na maeneo mengine ya Morogoro. Kwa hiyo ni jumla hizi silaha tatu tulizikamata na hao watuhumiwa watatu. Lakini silaha hii ni kati ya silaha wakati wamefanya uporaji. Hii ilikuwa ni katika petrol station ya Buigiri pale Chamwino, waliweza kumpora mlinzi ambaye alikuwa ni mlinzi katika hiyo petrol station, wakaenda, lakini pia tulivyowakamata tayari walikuwa wameshaikata kwa ajili ya kufanyia matumizi yao ya kiuhalifu. Lakini bahati nzuri askari wetu mahiri tumewakamata na tayari wako mbaroni na taratibu za kisheria zinaendelea ili basi mwisho wa siku waweze kufikishwa mahakamani. Pamoja na hichi kisu tuliwakamata nayo pia. Lakini hapa haya ndio madumu ya diesel yapatao lita 80 ambayo tumeikamata katika mradi wa SGR. Lakini watuhumiwa hawa baada wakati jitihada za kuwakamata walikimbia wakatelekeza hizi pikipiki mbili, na haya madumu ya mafuta yapatao lita 80 ni madumu ni mafuta aina ya diesel. Kwa hiyo na hizi pikipiki mbili hizi ndio walikuwa wanatumia kufanyia katika kusafirisha haya madumu, lakini kwa bahati mbaya walikimbia na kutelekeza hizi pikipiki. Kwa hiyo niwaombe wamiliki wa hizi pikipiki, namba zinaonekana hapo, wajisalimishe ili waweze kutuambia ni akina nani ambao walikuwa wamewapa hizi pikipiki, ili tuweze kuwabaini na kuwakamata ili sheria ziweze kuchukua mkondo wake. Ambao kuna dereva ambaye alikuwa amedhaminiwa hii sukari hapa mkoa wa Dodoma ili aende kuizungusha na kupeleka kwenye maduka hapa mkoani Dodoma. Yalikuwa ni magunia ya sukari yapatao 180 yaliyoibiwa. Yalikuwa ni magunia yapatao 180 ambayo alipewa ili apeleke katika maduka mbalimbali, lakini matokeo yake akachipuka akaenda akaficha ili aweze kuuza kwa utaratibu mwingine ambao nafahamu yeye. Na baada ya kufanya kitendo hicho, huyu mtuhumiwa ambaye alikuwa ni dereva aliweza kukimbia akaenda mpaka mkoa wa Ruvuma. Jeshi la polisi mkoa wa Dodoma tumefanikiwa kumfuatilia na tukamkamata wilayani Nyasa mkoa wa Ruvuma. Ndio amerudi, tumekuja naye na akaenda akatuonyesha hii bidhaa aina ya sukari ambayo alikuwa ameiiba na kuificha huko chini huko ili baadaye aende akaiuze. Kwa hiyo hii ni sukari ambayo ilikuwa imeibwa, lakini tumefanikiwa, tumeikamata na tumeweza kuirejesha, na huyu mtuhumiwa tunaye na tumemkamata mkoa wa Ruvuma wilaya ya Nyasa. Umeme tumewakamata watuhumiwa wapatao wawili, tumewakamatia maeneo ya Msalato, na waya hizi huwa wanazichukua wanaziyeyusha, alafu wanatengenezea masufuria na makarai yale ya bati. Kwa hiyo tumewakamata watuhumiwa wawili na wenyewe tunawashikilia, tuendelee na mahojiano ili na wao waweze kufikishwa Kwenye vyombo vya sheria.